Tukiachana na mambo yako ya kufuatilia hawa models kwa ajili ya kufanya audition kwa ajili ya kupata models ambao wanataka kufikisha malengo yao wanapostahili, turudi kwenye upande wako. Unapenda kupiga picha za aina gani? Ukiwa umevaa nguo au ukiwa umevaa boxer? Sababu picha zako nyingi sana umevaa boxer. Na nani alikwambia labda ukiwa umevaa boxer unakuwa unaonekana vizuri zaidi?
Hapo haya maswali mawili sasa.
Yes.
Jibu la kwanza, jibu la pili.
Yote.
Swali la kwanza umesema napenda kuvaa nguo za aina gani? Napenda kupiga picha na nguo za aina gani? Ah, by the way, mimi napenda kupiga picha ninapojisikia.
Mm.
Kujisikia kupiga picha, kujisikia chochote kile.
Mm.
Nikiwa niko gym naweza kupiga picha, nikiwa nakula, inategemea na mood yangu.
Mm. Mm. Mm.
Swali la pili sasa jibu lake inategemea na swali la kwanza kama nilivyojibu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kama nimepiga picha na boxer, basi nilitamani kupiga picha kwenye boxer kwa sababu ndio mood ambayo nilikuwa nayo kwa muda.
Ya, kwa hiyo inategemea na mood yako.
Lakini haikuwa inategemea na kwamba like nipige picha. Unajua picha ni kama yani inakuja sometimes inakuja kama hobby yani.
Yes, true. Kama umefuatilia zamani kuna ngoma moja hivi ilikuwa nasema hip hop elipio, hip hop eyuzie, hip hop kibongo bongo, bora uze pipi. Modeling vipi? Bora uze pipi au ufanye modeling?
Bwana, kiukweli kabisa, yani hiyo ni kasumba ambayo iko tunayo kwetu, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna biashara yoyote ambayo utaenda usikutane na kuhusika na models.
Changamoto.
No.
Mm.
Ukija kwenye mambo ya vipodozi kwa wanawake, mabango, unaona kuna nani?
Yes.
Models, models.
Wanalipwa?
Ukija kwenye mitandao ya simu, models.
Mm.
Sasa swala kwamba kulipa au kutolipwa ni jitihada zetu sisi wenyewe model kuzifanya kupitia kwenye namna ambayo zinakuja kutulipa.
Mm.
Kwa hiyo unaona, kwa hiyo do we try, tunajaribu hata soko la album pia ilikuwa ligumu, lakini sasa hivi watu wanajaribu kupush mpaka inabadilika.
Kupush.
Mimi na imani sisi wa Tanzania wenyewe au wadau wa hii fashion industry tunabidi to fight so hard kuhakikisha kwamba hii industry yetu inatulipa.
Mm. Yes.
Na imani baada ya miezi mitatu mbele, baada ya kumaliza mikoa yote, kwa sababu tumeanza Zanzibar, tukuja Dodoma, Morogoro, Singida, Mtwara, Mbeya, Tanzania nzima.
Okay. Mm. Yes. Mm.
Baada ya hapo sasa tutulipa, kwa sababu nadhani models wakijitambua wana nyanja kubwa sana. Wasanii hawezi kufanya music bila models, product yote haiwezi kuuzwa bila models, si nini nini bila models.
Yes. Kweli. Yes.
Kwa hiyo tuko everywhere. Kwa hiyo tukijitambua vizuri, tukiweka misingi imara kwa hivi na hivi na hivi na hivi, itatulipa tu.
Mm. Kijana ambaye yuko nyumbani anatamani kujua hili, hata mimi pia natamani kulijua hili. Ukiwa modo mwanaume, kuna lazima kupiga picha na boxer au kupiga picha utupu? Kwa sababu vijana wengi ukishawaona wakipiga picha utupu wanaandika pale modo.
Muda mrefu nilikuwa natamani kuongea kuhusu hili swala, lakini sijapata right place. Ni kwamba model sio lazima upige picha za uchi, lakini watu wengi hawajui.
Yes.
Unajua mtu anaposema mimi ni model, lazima ujue kwanza hii model ni gani.
Yes.
Hili swala naliongea kila siku.
Mm.
Kuna runway models, fitness models, commercial models, si ndio?
Yes.
Mara nyingi tuongelea watu ambao labda wanapiga picha sana za uchi, lazima watakuwa wanaonyesha maumbo yao.
Yeah.
Kwenye hizo package tatu ambazo nimekutajia, fitness models ni wale models ambao wanaonekana vizuri, labda wanaweza kuwa wa kiume, wana six pack, wana kifua, wanawake wana tumbo wadogo, wana hips, au fitness models.
Yes.
Kwa hiyo kama unapiga picha kwa kuonesha how you are ili watu wakujue kwa the way Mungu alivyokuumba vizuri, labda hivi na hivi na hivi, that's good.
Mm.
Lakini kama unatumia kwa njia nyingine utakuwa unakosea, kwa sababu unakosea kwa njia hiyo pia, lakini pia unamkosea Mungu na familia yako, kwa sababu mtu mwingine anapiga picha kama zile uchi, ukiangalia kabisa unaona kabisa ni huyu yuko anauza, kuna kitu anakiuza, anafanya biashara ya kitu fulani, sio kwa siungi mkono hicho kitu.
Yeah. Yeah. So modeling peke yake. Okay.